Taarifa kutoka huko mkoani Morogoro, ama wengine hupenda kuita mji kasoro bahari au mji kasoro meli, inasema kwamba kijana mmoja ambaye anatuhumiwa kufanya vitendo vya kishirikina aelezewa kutoa moto wa ajabu pindi pale watu wanapokaribia kumshika. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba wananchi huko mkoani Morogoro katika kijiji cha Isongo wilayani Ulanga katika mkoa huu wa Morogoro wamesikitishwa na vitendo vya ushirikina vinavyoendelea katika kijiji hicho na kuibua madai ya uwepo wa kijana mmoja anayehisiwa kuwafanyia ushirikina wenzie na kupelekea wengine kuugua na kupoteza fahamu ghafla, lakini watu wanapojaribu kumkamata kijana huyo huwarushia moto wa ajabu. Aidha, kufuatia hali hiyo, wananchi wa kijiji hicho wamelazimika kumuomba mkuu wa wilaya ya Ulanga Mheshimiwa Ngolo Malenya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo kusaidia jambo hilo, huku akidai kwamba yapo matendo ambayo yanaweza kupelekea uvunjifu wa amani katika kijiji hicho. Watu walipanga kumkatakata mapanga kijana huyo, lakini wengine pia wakashauri apelekwe polisi. Baadaye wanakijiji wakubaliana kumnyoa nywele ili uchawi wake uishe. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Malenya amekemea na kulaani imani hizo za kishirikina na kuwataka wananchi kutojichukulia sheria mkononi. Hayo yamejiri wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya huyo alipokuwa akisikiliza kero za wananchi katika kijiji hicho. Mkuu wa wilaya amesema kwamba, hapa namnukuu, uchawi ni mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida. Hata mkimpeleka polisi au mahakamani mtapoteza muda wenu. Ni bora hiyo ya kunyoana nywele ni mila na desturi zenu kuliko kutaka kumkata mapanga mtu huyo. Na wasii masuala ya uchawi tuachane nayo na tutafute maendeleo na si vinginevyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.